Kupe mchongo, waambie we kwenda huko, hata kama usipomwambia macho meupe, lakini wewe nimwambie kwa jina la Yesu, kwenda huko na kukanyagia. Bwana asifiwe sana. We kila siku kuleta michongoma tu. Kwani unaleta michongoma? Kwani unaleta habari mbaya tu? Ukimuona yeye anakatisha mitaani ni mtu kafa. Ukimwona yeye anapita mitaani ujue tayari ndoa zimevurugika. Ukimwona yeye anapita mtaani kuna mtu kafilisiwa nyumba. Ukimwona anapita mtaani kuna mtu tayari kapoteza mwanae kaferi. We kwa nini taarifa mbaya tu ndio unapeleka? Bwana asifiwe. We ni muuaji, huyo ni muuaji. Yoshua akasema kata vichwa hao. Wanatuletea habari mbaya. Sisi tunataka kusikia maziwa na asali, kwa kuwa tunatembea katika imani. Habari mbaya, sisi hatuwezi kufa kwa habari Bwana. Sisi tutakufa kwa jina la Bwana wa majeshi akiamua tuondoke, na kuishi ni Kristo, kufa ni faida. Situtishe, hatuogopi kifo. Tunamwogopa yule auaye roho na mwili. Hatutishwi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu wanaletaga habari, hao watu kuwaua dawa yake ni kuachana nao. Kata urafiki kabisa. Ye kila siku analeta habari mbaya tu. Hajawahi leta za kusema ndugu yangu Mabibo kumefunguka, kuna hera ndugu yangu, kimewaka Mabibo. Hajawahi leta habari kwamba bwana ukijumua mahindi Mabibo ukija kuuza huku hindi moja 5,000 huku kule 500. Hajawahi kuleta. Ye kila siku analeta habari za kushangaza. Ha? Ha? We, walikuwa wanajifanya. Walikuwa wanajifanya. Ndo habari gani hizo? Bwana Yesu asifiwe. Hizo habari hao ni wale wapelelezi washenzi. Wamekwenda kupeleleza, mwambie sijakutuma. Bwana asifiwe. Sijakutuma ukapeleleze habari za watu. Mimi nataka habari moja tu, nayo ni ya kutembea katika imani. Wale wamtumainiao Bwana ni kama mlima Sayuni, hawatatikisika, watatembea kwa miguu, watachomwa na mbigili, lakini wakati ukifika watapaa kama tai. Kuna vitu na vihitaji, ni kweli wakati haujaamua uvipate. Watu wa Mungu hatupataki tunavyotaka, tunapata tunavyostahili. Sasa hivi usiogope, hustahili. Wakati ukifika utastahili tu, kwa jina la Bwana wa majeshi. Umejenga chumba chako kimoja, enjoy mtoto wa Mungu, furahia mtoto wa Jehova. Bwana hajakuinua kwenye kibarua chako, usiogope, wanakusafishia njia. Haleluya! Mume wako hajapata leo, siwaze, enjoy mtoto wa Mungu. Mungu amekupa miaka, amekusawisha duniani, usiogope. Hofu ziachie, waachie wenyewe. We chukua furaha, tembea nayo. Furahini katika Bwana siku zote. Tamkeni, msifieni Bwana, mtukuzeni siku zote. Ugonjwa usikuhuzunishe kwa sababu yupo mponyaji. Usiteseke na matatizo kwa sababu anasema yuko pamoja nasi mpaka ukamilifu wa nini? Wa dahari. Binti, usiogope. Usiogope. Mwanaume wako yupo. Yupo. Zote tunazoziona zingine ni fisi. Bwana asifiwe. Zingine ni fisi. Hey. Unajua Adamu alipoumbwa, Mungu alipitisha mbele yake twiga. Zikapita twiga. Zilipopita twiga akasema hii sio yenyewe, hata kama ina shingo nzuri. Bwana Yesu asifiwe. Zikaletwa nguruwe, zikapita, akasema mbona hii ni nguruwe? Palikaa kidogo Mungu akapitisha mende, akasema hii ni mende. Palikaa kidogo Mungu akapitisha ngedere, akasema mbona hii ni ngedere? Haleluya. Zikapita nyumbu, zikapita pundamilia, akasema hizi ni nyumbu zinazaliana huku zinakimbia, hapana, isitaki. Bwana asifiwe. Ikapita pundamilia, akasema ni kweli na michoro mizuri kama ya barabara za baadaye, lakini hii ni pundamilia, haiwezi kunifaa. Sikiliza, zilizopita mbele yako ni pundamilia, ni twiga, ni ngedere, ni nyani, ni tumbili. Anakuja wa kwako ambaye utasema huyo ni mifupa katika mifupa yangu, ni nyama katika nyama zangu. Hakika Bwana jina lako litukuzwe. Anakuja, usiogope. Utaishi we na twiga. Twiga na kula vya juu.
Kuna watu wameolewa na matwiga wanateseka, maana twiga anakula vya juu, anakula.